Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram amezua gumzo tena. Tunafahamu kwamba Harmonize kwa sasa ana msanii wake ambaye anafahamika kama Anjella. Sasa ameweza kumtambulisha rasmi kutokana na haya maneno ambayo ameweza kuyaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tunafahamu siku ya kesho ndio siku rasmi kabisa ambayo nyimbo ya Harmonize pamoja na Anjella ndio nyimbo ambayo tunaisubiri kwa hamu kutokana na siku yenyewe ni siku ya makopakopa, siku ya Valentine. Kila mmoja amekuwa akijaribu kuweka sawa mahusiano yake ili kuweza kuenjoy siku hiyo. Sasa tunafahamu kwa sasa pia tuna msanii ambaye ni wa kike ambaye anafanya vizuri sana, anafahamika kama Zuchu Zuhura, au sio? Mtoto wa Malikia wa Mipasho, Mama Khadija Kopa. Sasa Harmonize ameweza kuandika hii caption ambayo imeweza kutafsiriwa katika namna tofauti tofauti na mashabiki ambao wanafuatilia muziki mzuri, lakini tu nikufahamishe kwamba wasanii wa kike wako wachache sana. Ni wasanii ambao wamekuwa adimu sana kwa sababu ya changamoto ambazo wanakutana nazo. Sasa Harmonize ameposti picha kali sana za bibie Anjella, mmoja kati ya warembo ambao kwa sasa amekuwa akizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na jinsi ambavyo Harmonize amekuwa akipromoti nyimbo yake hiyo mpya ambayo itatoka siku hiyo ya kesho. Ameandika hivi, anasema all the best, akamtagi Anjella, akaweka vimoji fulani hivi, akasema kesho unaenda kuingia kwenye listi ya wasanii wa kike Tanzania. Hiyo ni moja kati ya sababu ambayo imenifanya mimi niweze kutengeneza hii story. Amesema kwamba Anjella kesho anaenda kuingia kwenye listi ya wasanii wa kike Tanzania. Sasa sijui unafikiria nini hapo, kwa sababu kwenye listi ya wasanii wa kike hapa nchini Tanzania kuna malejendi, lakini kuna hawa ambao wamekuja hivi karibuni kama vile Zuchu, unajua zile, lakini pia kuna wasanii kama kina Nandy ambao wanafanya vizuri katika wakati wao wote. Tunafahamu Nandy ni mmoja kati ya wasanii ambaye ameanza kipindi kirefu kidogo, lakini ameendelea kumaintain kwenye game ya muziki, na baada ya Zuchu kuingia, Nandy akawa anashindanishwa sana na Zuchu. Sasa Harmonize hapa yeye anasisitiza na kusema kwamba Anjella anaenda kuingia kwenye listi ya wasanii wa kike Tanzania. Akamalizia na kusema kwamba nitafurahi sana kukuona unacheza pati yako. Anamalizia na kusema kwamba nitafurahi sana kukuona unacheza pati yako ndogo. Go go, akaweka emoji, lakini then baadaye akamaliza akasema Valentine mood ati Anjella. Sasa hii caption imeweza kuleta comments nyingi sana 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 ambazo zimekuwa zikitoa maoni mbalimbali kutokana na jinsi ambavyo watu pia wamekuwa wakizungumza, wasanii wa kike ambao wamekuwa wakizungumziwa pia na mashabiki. Tunafahamu kwamba kwa kipindi kifupi ambacho Zuchu ameweza kuachiwa kutoka kwenye record label ya WCB, amekuwa ni msanii ambaye anazungumzwa sana na ni msanii ambaye amezua gumzo kubwa kutokana na jinsi ambavyo wamekuwa wakimshindanisha. Zuchu ameshashindanishwa na Ibra, lakini pia ameshindanishwa na Nandy. Sasa ni msanii ambaye amekuwa akileta changamoto fulani hivi kutokana na rekodi ambazo amekuwa akiziweka, views ambazo anazipata huko kwenye platform ya YouTube, kwenye platform mbalimbali kama Boomplay na vitu vingine kama hivyo. Amekuwa akifanya vizuri sana na hiyo inasababisha yeye aweze kuzungumzwa. Ukiangalia ngoma yake ya Sukari ni moja kati ya nyimbo ambayo mpaka saa hii iko namba 1 kwenye trending za YouTube. Sasa takwimu zinazidi kumuonyesha kwamba Zuchu ni msanii wa kike ambaye anafanya vizuri sana. Na baada ya Zuchu kuwa anashindanishwa na wasanii hawa kama vile Ibra kutoka Konde Gang, lakini pia Nandy ambaye ni msanii anayejitegemea mwenyewe, hii hapa imeweza kutoa comment ambayo imesemekana eti kwamba kwa level ambazo yuko Ibra hapasi kushindanishwa na Zuchu. Sasa watu wanasema kwamba huenda kwa sababu Anjella ni mtoto wa kike basi Zuchu ameletewa mbadala wake. Sasa hapa tunaweza tukazungumza kwamba huenda Zuchu akawa sasa ni msanii ambaye atashindanishwa na Anjella, lakini nafikiri hizi ni comment za mashabiki. Tusubiri huu mziki ambao utakuja kutoka hapo kesho wa Harmonize pamoja na Anjella, huenda ukatupa majibu mazuri zaidi kuhusiana na hiki ambacho mashabiki wengi wamekuwa wakitoa comment, wengi wamekuwa wakizungumza pia, wengi wamekuwa wakitamani kufahamu kitu gani ambacho kitatokea, na wengi pia wanatamani kusikia hiyo ladha ambayo mwanadada Anjella yuko nayo, kwa sababu tumemuona, tumemsikia pia akifanya cover nyingi sana za wasanii mbalimbali.
Na hapo unaweza ukasema ni msanii ambaye anafanya vizuri, anajua kuimba, lakini hiyo haitoshi kwa sababu cover mara nyingi watu wengi wanafanya, na tunataka tusikie sasa kwenye sauti yake yeye mwenyewe, kwenye kipaji chake sasa yeye mwenyewe. Kwa hiyo watu wengi wanatamani kusikia hiyo nyimbo mpya na kuitizama na kufahamu sasa kipaji cha Anjella kipo kwenye upande gani, na ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi pia wanakisubiri kwa hamu sana. Sijui maoni yako kuhusiana na hii caption ambayo Harmonize ameendelea kupromote nyimbo yake hiyo mpya ambayo kiukweli imekuwa ni nyimbo ambayo imebeba attention kubwa sana kwa mashabiki mbalimbali, na mashabiki mbalimbali wamekuwa wakisubiri kwa hamu sana kutokana na jinsi ambavyo jamaa ameweza kuendelea kufanya promotion yake kwa nguvu kubwa sana. Ni kesho siku ya Valentine ambapo ametangaza kuiachia, na wewe nafikiri utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuitizama kupitia platform yake ya YouTube, na tunafikiri anaweza akafanya kitu kikubwa pia. So tusubiri tuone, alafu then ndio tunaweza tukasema kwamba Anjella pamoja na Zuchu wanaweza kashindanishwa au namna gani vipi. Nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch.